SYV, Safari ya Vipofu.
Kifo cha Masumbuko kimenishtua sana kwa sababu ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu, ni mdogo wangu, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu na hajaugua kwa muda mrefu, ameugua muda mchache sana, muda mfupi. Kwa hiyo imekuwa ni majonzi sana kwa upande wangu. Ambacho siwezi kukisahau kutoka kwa mdogo wangu Masumbuko ni vitu vingi, sio kitu kimoja, kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi muda mrefu. Tumefanya kazi zaidi ya miaka 10 na kitu, miaka 15 tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, vitu vingi sana. Siwezi nikasema kitu fulani ndio kinafanya, yani siwezi kukisahau kutoka kwa Masumbuko. Ni vitu vingi sana. Vitu viko vingi, kwa hiyo siwezi nikataja kimoja. Mimi nashukuru kwa vyombo vya habari, watu binafsi, wadau mbalimbali ambao wameweza kuwa na sisi bega kwa bega. Na mazishi ni kesho, siku ya tarehe 24 atazikwa Matundasi, na msiba upo Matundasi hapa hapa kwa baba yake. Kwa hiyo mimi nasema asante sana kwa wadau wote na kwa watu wote ambao wame
Inanisikitisha sana kwa sababu sikutegemea kama inaweza kutokea kitu kama cha namna hii. Nilikuwa naye majuzi, juzi ndio ameenda hospitali, na jana nikataka kwenda hospitali, mama akaniambia anaenda yeye na dada yangu, mimi nibaki tu. Nikasema sawa, haina tatizo, mimi nitabaki. Lakini baada ya kupiga simu piga simu piga simu hazipatikani. Usiku saa 9 ndio naambiwa napigiwa simu na baba kwamba bwana, mdogo wako ametuacha. Lakini mimi binafsi mpaka saizi hata nikienda kumwangalia mdogo wangu amelala pale, naona kama miujiza fulani hivi labda. Lakini nikisema kafariki, labda mpaka nimweke kwenye jeneza ili anaenda kuzikwa, nitaamini kama kweli kafariki, lakini bado siamini.
Nani?
Naitwa Adam Hela Mbili Shombe.
Mtazamaji unayetutazama hivi saizi, huyu ndo kaka wa marehemu ambaye ndo kaka mkubwa wa marehemu ambaye amekutajia jina lake hapa, na maziko ni kesho. Labda swali moja, kama familia, kwa mtu ambaye ni rafiki yake mkubwa na yuko mbali, kesho labda itakuwa ni ngumu sana kuhudhuria kwenye mazishi, anahitaji atoe sapoti kwenye familia. Je, ana uwezo wa kuchanga katika mfumo wote ule au hiyo swala la mchango halitokuwa sahihi kwa upande wenu?
Kwanza naomba nijibu hilo, ni sahihi sana kwa unavyoniambia au swali lako. Anaweza kuchanga kwa namna anavyoweza kujua yeye, anaweza kuchanga labda kwa namna moja nyingine, kwa sababu siku hizi utandawazi, kuna simu sawa, unaweza ukatumia M-Pesa kwa simu ya mtu, aidha ukafanya lolote unajua wewe kwa msingi wako wewe binafsi ulivyojiamulia kufanya.
Ndio.
Lakini ningeomba yeyote anayetaka kuchangia achangie kwa namna yoyote anavyoweza yeye bila kutegea. Namba tunazo nyingi, ziko nyingi, lakini labda tutoe namba moja kwamba namba hii itatumika kwa hilo, sawa.
Ndio. Ndio, ndio. Okay. Namba hii 0759567523 ni namba ambayo imetolewa na kaka mkubwa wa marehemu mpendwa wetu Masumbuko Shombe, kwamba kwa yeyote ile ambaye anahitaji ushirikiano wake kwa ajili ya kutoa chochote kile popote pale alipo, aitumie namba hiyo hapo, na wao pia watashukuru kwa kushirikiana na wenyewe katika swala hili la kumstiri ndugu yetu Masumbuko Shombe Lamwai.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.